Mheshimiwa Mkurugenzi wa Jumuiya Zawiyatul Qadiria, kakaangu Khalifa Sheikh Mayovu Mteza, ambaye ndo alikuwa hapa ameinuka, mnamuona anapita pita kule. Sheikh Wakata, kama humjui mkurugenzi ambaye alikuwa anafanya khidma chini ya mlezi wetu Sayyid Uthman bin Abdul Qadir, ni huyu hapa. Na sisi pamoja tunafanya hauli hii, lakini tuko kwenye msiba wa mlezi wetu Sayyid Uthman bin Abdul Qadir al-Uthman al-Baskuti, baba yetu. Tumemzika wiki iliyopita, bado tuko kwenye msiba. Ndio maana huyu khalifa tukamwambia weka watu wawili maksudi, Sheikh Muhammad bin Nasir na Sharif Sayyid Uthman. Kwa hiyo huyu ndo mkurugenzi wetu katika jumuiya. Kama hayupo kaka yetu mkubwa Sheikh Yusuf Bakari ambaye ndo katibu mkuu wa jumuiya, sio Tanzania, Tanzania, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, Dubai, Omani, Uingereza. Tuna matawi mengi katika jumuiya Zawiyatul Qadiria, na miongoni mwa hapa wengine makhalifa waliotoka nje ya nchi wapo, walikuja kumzika mlezi, tumewaambia wasiondoke. Lakini hapa kulia kwangu unavyoniona, yuko hapa Sheikh Rajab Kilai, mzee wetu Rajab Seif, afwan, mwenyekiti wa Zawia la Keko, alikuwa akifanya khidma chini ya mzee wetu almarhum Sheikh Uthman, amekuja naye kutoka Keko. Hawa ndo waliishi na Sheikh Muhammad bin Nasir, wakamfahamu kwa uzuri mzee wetu, mlezi wetu. Tangia mimi niko mdogo Tandale kule, mzee alikuwa anakujaga, wewe unaitwa nani? Mkae hapa. Wazee waliotulea tangia niko mjini, sijaja Kimara. Hapa kulia hivi, jamani, hizi taarifu El-Muarraf tusipofanyia kazi hizi nafasi za watu, watu wengine wanasusa, yaani mimi nimeonekana au sikuonekana pale. Hapa kushoto kwako Sheikh Wakata ambaye unamwakilisha Sheikh wa wilaya, na yeye ilikuwa afike leo, lakini kuna msafara wa kumpokea, nafikiri safari ya rais wa Misri, kitu kama hicho, kaja kumwakilisha Sheikh wetu. Hapa tunaye Khalifa Ismail, mtu aliyolelewa na Sheikh Muhammad bin Nasir katika mji wake, na yeye kampeleka Tanga kwa Msisi, mpaka leo yuko huko kwa Msisi. Hapa kuna mzee Mloka, huyu mzee ndo miongoni mwa walezi wa Zawiani Midizini. Nataka nipite nikawa na nongo, huyu mnayemuona hapa Sheikh Ramadhani Yondo ndo mwenyekiti wangu, mwenyekiti wetu kwenye msikiti huu. Huyu bwana Kondoa Ichuma, inatoka Kondoa. Zamani lizawia lilikuwa linaitwa Zawia la Waruguru, lakini nikaambia watu hawajui. Huyu mwenyekiti yeye makamu mwenyekiti Mrangi, mwenyekiti huyo hapo Mnyaturu, mlezi wetu hapa bodi ya wadhamini mtu wa Kigoma, kaka yetu huyo. Hakuna hapa, hakuna Mruguru, ni mimi na wachache sana Waruguru. Kwa hiyo hapa pazuri, hapa kote unavyoona wote hawa ni makhalifa. Tunaye mdogo wetu ambaye anafanya khidma sasa hivi Kongo, naye tulivyomkuta Khalifa Qasim bin Rashid El-Barawi, vitu vyake ukimsikia huyo ni Msomali, sio Mtanzania, lakini ni Mtanzania, na mjomba wangu mimi, mtoto wa dadangu, anafanya khidma sasa hivi kwenye mji wa Kongo. Lakini kule nyuma unakuona kuna mzee Kaegama kule, yuko nyuma kule kabisa, anaitwa Sheikh Ibrahim Hashim. Yeye ni mwenyekiti wa Zawia la Mchangani, lakini pia vile vile na wazee, ukiona mambo hapa yanaenda wana wahariri na yeye, kwa sababu sisi tunapiga miguu yote mitatu, miguu minne hapa. Hawa makhalifa wote, huyu bwana mkubwa huyu anaitwa Zambiko, mjumbe wa baraza la mashekhe kata wilaya ya Ubungo, yuko Zambiko pale. Na Shekhe Umar mwenye miwani yule pale, wanazuoni wa Tanga, Shekhe Umar Mbwana Maawa huyo ukimpeleka anaenda Shamsia, ukimpeleka anaenda Zara, wale vijana wote Tanga pale mjini ndo hao hapo. Hapa nina Khalifa Isa Dilolo, khalifa wa mwisho kwa Sheikh Muhammad kutamkwa. Sheikh kafunga wino wake hivi. Khalifa Isa, watu wanakujua, hebu simama uwasalimie watu, watakuambia salamu alaikum. Huyu ndo khalifa wa mwisho, Sheikh kafunga wino wake, hakuna badali ya hapo tena, hakuna khalifa aliyeijazishwa wa mwisho na Sheikh Muhammad Nasr. Kushotoni nina Juma Lisu, huyu ni mwenyekiti, anakimbia kimbia sana, mtumishi wa serikali. Simama kidogo wasalimie wakuone, mwenyekiti wa zawia hii kastafu sasa hivi. Karibuni. Kushoto huko na bwana mmoja anaitwa Nazilu Garamanzila, simama. Huyu anatoka Bonyokwa, anawakilisha kanda ya Bonyokwa kule kwa Sheikh Zambiko kule. Na mkiona mambo hayakwami yanaenda, basi unayawezesha, sema insha Allah. Sheikh wakati yani kama huna watu katika mambo yako umefeli. Hapa nina mwakilishi kutoka zawia la Chanika, anawawakilisha watu wote wa Chanika. Khalifa kiongozi, simama kwa niaba ya watu wa Chanika wote. Huyu anatokea wapi? Anatokea Chanika. Kwa hiyo hapo unavyoona Sheikh Wakata kumejaa, hawa wote ni muridi wa Sheikh Muhammad bin Nasir ambao wamepata khidma katika zama mbili sasa hivi za tatu. Alipokufa Sheikh Muhammad Nasir kamwachia Said Uthman El Qadiri, sasa hivi yuko Sheikh Juma Mpwani, chuma nacho pia hivyo hivyo, akitoka mtu anaingia mtu. We bwana kutoka Kongo sasa hivi unahudumu kule, kijana wetu, we mtoto wetu, simama utoe salamu kwa niaba ya watu wa Kongo wote wakuone. Anaitwa Khalifa Qasim. Kwa hiyo kukiwa na hadhara kule, basi Barawi ndo inatoka hapo. Kwa hiyo kuna watu wengi bado hawajafika hapa, baada ya swala ya dhuhur watakuja. Shekhe Wakata, we kidogo kuwa mpole, utazungumza lakini muda wako bado haujafika. Utazungumza kwa rehema zake. Kwanza waje wale wadogodogo, wakiisha basi insha Allah. Kwa hiyo karibuni sana, na kuna watu kila mmoja kwa nafasi yake, hatukuweza kuwataja kwa kila mmoja kwa nafasi yake kwa kuchelea muda, lakini kila mmoja tunamfahamu kwa nafasi yake. Huyu bwana mkubwa anayehangaika hapa na online TV, ningemsahau huyo angekasirika. Huyu bwana ni amiri wa walimu wa Kiislamu kata ya Manzese, si ndio Sheikh jamani? Ndo nafasi yake amiri. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na katibu, nilitaka kukusahau, maana ungesema inuka, unapinga. Ukiambiwa inuka, inuka. Huyu ndo katibu wa msikiti huu akisaidiana na katibu wangu msaidizi mwingine hapa hayupo. Kwa hiyo hapa tunaye Sheikh Tahir, Khalifa Tahir kutoka Mwananyamala, na pia vile vile kuna imam. Mimi mnavyoniona msikiti huu ndo mkurugenzi wa kituo hiki, nafanya kazi nafasi zote. Mimi utanikuta wakati mwingine kwa mwenyekiti, kwa katibu, kwa nani. Yupo imamu pale, Imam Sheikh Khalifa wa Muhammad Yahya, simama kidogo watu wakuone.
Chuma kile pale. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kuna wengine siwezi kuwaarifisha kwa kuchelea muda, lakini kadri watu watakapokuja kwa nafasi zao tutawatambua, kwa sababu hivyo ndo maisha aliyotulea Sheikh wetu Sheikh Muhammad bin Nasir. Kwa hapa, wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkurugenzi ananiambia mimi nisome Qur'an, lakini leo twini na kifua haipo, mtakavyoipokea ndio muibebe hivyo hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
وتوفنا مع الأبرار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
ربي صل على نبي الهاشمي.
الله ربي
صل على نبي الهاشمي محمود نور ذاتي بدوامي محمود نور ذاتي بدوامي.
ربي صل
ربي صل على
ربي صل
خير